Faith. Nilikuwa nakaa kwa hii kijiji ya Sabatia. Sunday moja nikatoka nikaenda kazi. Sisi hatukuwa tumepewa notice kama kuko na nyumba zinabomolewa. Kurudi kutoka kibarua si kupata hata kitu. Kukuja hata sioni nyumba, nilipata tu mchanga imejaa tu. Vitu sioni, nilikuwa nimeacha watoto wangu kwa mama mwingine jirani hapo. Nikaanza kutafuta mtoto, vitu sioni, nyumba sioni. Nikapitia saa hii hata tunalala nje, vitu zangu zote zilipotea, sina hata moja. Sasa tunaomba kama kuna mtu anaweza tusaidia, hata kama ni kamsaada tu kadogo, tupate hata makao, ndio tunaweza kuenda kazi, tunarudi mahali tunaweza lala. Tena hata hakuna kitu yenye unaweza anzia maisha juu vitu zilibomolewa huko ndani, zingine zikaibiwa, ndio hatukuwa tukikuwa kibarua mahali. Sasa naomba tu kama kuna mtu ako na uwezo wa kutusaidia aweze kutusaidia. Hapo nyuma ilikuwa kama korona haijafika, nilikuwa natumiwa mboga kutoka huko Kisumu, nauza nasaidia watoto wangu. Saa hii vile gari hazikuji, kazi iliisha. Saa hii siwezi pata mahali pa kutoa kazi, ni kuenda tu kutafuta kazi, nimebeba watoto juu hakuna mahali unaweza waacha, nyumba zilibomolewa. Sasa sina kazi, sina mahali pa kulala, mi nalalanga tu kwa kibanda, watoto nawaombea tu chakula.
Kwa majina naitwa Magdalene Adhiambo, niko na miaka 10, naishi katika hichi kijiji cha Sabatia ambacho mnakiona hapa. Sisi ni wale ambao tulibomolewa. Ilikuwa Sunday iliyopita tarehe 3, tulikuwa tumeketi tunaona trakta inakuja. Hiyo tulikuwa tumetoa vitu zingine nje na zingine zimebaki. Trakta vile ilikuwa inabomoa, vitabu zangu pia zilikuwa hapo ndani zilichukuliwa. Ilikuwa maajabu kuona trakta ikiinua nyumba. Vitu zetu sisi tulipeleka katika kanisa na hata tunalalanga huko kwa kanisa, lakini kukula tunakula hapa. Hatujui kanisa zikifunguliwa tutakuwa tunalala wapi. Hiyo siku hadi wazazi wetu wako wamepatiwa notice, wako wameambiwa kitu chochote. Wazazi walikuwa wanatoka kwenda kutafuta kibarua kwa Oreko, wakipata wanakuja tunakula, wakikosa bado tunalala. Mzazi wangu alibeba vitu akapeleka kwa kanisa. Tulikaa tu hapa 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 ndo tulikuwa tunalala, kukula tunakula pale, na ni haya ambayo tulikuwa tunapitia. Tunaomba serikali yule ambaye anaweza akatusaidia ajitokeze tu aje atusaidie, nasi pia tukapate kuwa na usalama. Hapana, tuko mimi, dadangu wawili na mamangu.
Kwa majina naitwa Jane Weringa. Mimi ni mkaaji wa hii kijiji ambacho kinaitwa Sabatia kutoka Kariobangi. Jinsi mnavyoona tumeketi hapa wamama, si ni wale ambao tumeathiriwa. Tulibomolewa nyumba bila kujulishwa, bila kupewa notisi yoyote. Wengine wetu tumepoteza vitu sababu tingatinga ilipokuja ilianza kulima bila kutarajia. Hapa mnapoona ndio makaaji yetu, tunaishi hapa. Wengine wetu tunalala kanisani, wengine tunalala zaidi ya familia tano kwa ajili ya shida. Kitaka chakula tunapewa na mama kijiji Warigia. Shida ya pili, ugonjwa wa korona pia imetuletea tatizo kabisa, sababu kule tunakimbilia vibarua kumefungwa. Kwa hivyo tuko na shida, tunaomba yoyote ambaye anaweza guzwa na mkono wa Mungu kama serikali wakaweze kutusaidia, tupate chakula, tupate malezi, tupate nyumba.